Tunaenda kuhesabu sasa, tunaenda kuhesabu. Naomba tunawote tunahesabu na wengine tunashangilia baada ya kata. 1, 2, 3.
Tunafurahi sana. Najua kuna wengine hawakuweza kufika hapa, lakini wenyewe wana furaha kuliko hata sisi. Tunaomba waendelee kutuombea, jambo hili liendelee kuwa na baraka, isiwe ni mashine moja. Tunajua ziko nyingine kwenye meli, ziko zinashuka Tanga. Wale wabishi tuambatane baada ya kikao hapa, tuwashe gari twende Tanga bandarini tukashushe vyuma. Na chuma kinachofuata Mheshimiwa DC tunazindulia kule Arusha chini. Mheshimiwa Diwani Mabogini nadhani uko hapo. Ile mambo ya mafuriko kule Arusha chini Mabogini kila siku tunaenda kukomesha. Tutafukua kila mtaro. Tutafukua kila mtaro. Hakuna jua hatutageuza. Na Mheshimiwa DC umetuahidi ushirikiano.
Tumeleta awamu ya kwanza mitambo ya barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mitambo hii kama ilivyosema awali imetubidi tujinyime kwa ajili ya wananchi. Maana yake hili tunakuja kulileta kwenu wananchi, tuweze kushirikiana kama tulivyoahidi, nguvu ya wananchi, tuweze kufanya kazi ili tuhakikishe barabara zetu zinapitika. Na hii kazi tulikubaliana kwamba sisi tukileta mitambo, wananchi mtachangia mafuta, moram na hizi posho za maopareta. Tumeanza na hii mashine ya grader. Tunakuja na nimesikia mwenzangu amesema yeye anaenda kuizindua Arusha chini. Excavator inakuja na sisi tunaenda kuizindua Kahe, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili tuende kudabua kule ile mito yetu, tunajua tuna changamoto kule.
Kusema ukweli, katika halmashauri yetu tuna changamoto kubwa sana ya barabara, lakini kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge wameona ni muhimu kwa kuweza kutuletea magreda kwenda kupambana kuchonga hizi barabara zetu ambazo zimekuwa na kero za muda mrefu. Mimi na imani kwamba zile kero ambazo zilikuwepo kwa wananchi wetu kwa kipindi hiki tutaenda kuzitatua kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze waheshimiwa wabunge, lakini pia nitoe rai kwa wananchi wote. Waheshimiwa wabunge tayari wameshatuletea mashine. Jambo lililobaki kama sisi wananchi ni kwenda kukusanya fedha, kwenda kuomba michango kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kununua mafuta ya haya magreda. Kwa hiyo nitoe hamasa kwa wananchi wote, tuendelee tukashirikiane, tuendelee tukanunue hizi diesel kwa ajili ya kuweka nini? Kwa ajili ya kuweka magreda. Na mwisho wa siku mimi na imani kwamba barabara zetu tutazichonga kwa kiwango kikubwa, kwa sababu pia tunashirikiana na wenzetu wa TARURA ambao ni maengineer kwa ajili ya kusimamia hizi barabara.
Tuna uhakika sasa injinia wa TARURA yuko hapa. Tulikuwa tunaulizana sana. Mimi nilikuwa namvizia huyu. Kama kuna changamoto ya barabara mahali, naanza kumuuliza injinia wa TARURA. Aisee, naweza kupata kijiko hapo? Aisee, naweza kupata mtambo? Kuna mkandarasi gani yuko barabara gani? Ili asaidie wananchi mahali fulani. Sasa tutasikia mtambo huko Mabogini, halafu changamoto iko Marangu. Asema yupo Mabogini, lakini mkurugenzi utaweza kusafirisha huo mtambo toka Mabogini mpaka Marangu? Hamna. Lakini tatizo hilo kwa sasa nina imani imepata mwarobaini wake. Tumefurahi kuwa na waheshimiwa wetu wabunge ambao kwa kweli dalili zinaonekana kwamba wameanza kuendelea vizuri, wameanza vizuri na wanaendelea vizuri.
Nimefurahi na nawashukuru sana wabunge kwa moyo wao wa kujitoa kuhakikisha kwamba zile posho zao wameamua kuzihamishia kuwatumikia wananchi, na ni ahadi ambazo walizitoa wakati wanaomba kura. Na sisi kama tulikuwa waombaji wa kura tunashukuru kwamba Mambo yamekwenda yametekelezwa, watu wanaendelea kuwa na imani kwamba ahadi zinazotolewa zinakwenda kutekelezeka.
Tukawa tunalalamika, je, hawa TARURA watatusaidia? Tukaambiwa sisi tutalete mitambo, na sasa tumeiona mitambo na tumeipokea, na ndio sasa tunashukuru tutaanza kuitumia kwenye barabara zetu. Sasa utaratibu tutakaotumia ni wa kwenda kutengeneza zile barabara zetu zikae kwenye mikao ya kutengenezwa, sio kunyang'anyana au kusongana. Maana watu wengine walikuwa wanasema hawa wanatudanganya tu kwamba tutalete vifaa, lakini hawakujua kwamba vitakuja. Sasa vimekuja, tumeshuhudia, na sasa tunafanya kazi na hawa wabunge wote wawili.